Tarehe 27 mwezi wa 7, mzungu mmoja anayeitwa Peter Luic ambaye ni mkurugenzi wa shule ya sekondari ya Orkeeswa, asubuhi ya tarehe hiyo alikwenda katika shule ya msingi ya Lashaine akamkuta mwalimu wa zamu akitekeleza majukumu yake, akizungumza na wanafunzi waliochelewa shule, sababu za kuchelewa shule. Mzungu yule, huyu mwalimu alikuwa na fimbo mkononi, lakini hakuwa anawachapa wanafunzi. Alichofanya, ameshuka kwenye gari, akamfuata mwalimu, akamwambia unafanya nini na hawa watoto? Mwalimu akamwambia nazungumza kwa nini wamechelewa shule. Alichofanya, amechukua ile fimbo akavunja vunja mbele ya wale wanafunzi na akaitupa. Akawatawanisha wanafunzi wale, akawaambia nendeni darasani. Wanafunzi wamepiga makofi na kushangilia. Sasa inapofikia hatua kama hii ambayo taasisi zetu za serikali zinaingiliwa namna ile, it will be very shame. Kwa hiyo kwa masikitiko, Mheshimiwa Mwenyekiti, makubwa, ninaleta masikitiko haya ya uzalishaji wa watumishi wetu ambao wanafanya kazi katika mazingira magumu, lakini bado wanakwenda kuingiliwa na kudhalilishwa. Ilikuwa kuna taratibu zingine tu, kama angekuwa yule mwalimu ana makosa, yule mwalimu kama alikuwa anakosea wale wanafunzi. Hata leo kuingia darasani kwake ni shida. Hata imesonga hiyo taarifa kwenye shule nzima sasa. Hakuna mwalimu ambaye anataka kuwaadhibu watoto. Sasa ni nini hii? Hata kama ni misaada tunapata, lakini hatuwezi kupata misaada ya kuharibu watoto wetu, kuwadhalilisha watumishi wetu. Mimi ni mwalimu kwa profession. Nimefundisha na nimekuwa kiongozi. Nimekuwa mkuu wa shule. Ninafahamu waraka inayo stipulate corporal punishment kama zipo. Lakini wakuu wa shule wako pale na wanajua namna kuelekeza. Sasa aje mzungu aje atuendeshe taasisi zetu, aingilie tu. Ni aibu sana, na naomba waheshimiwa madiwani tulaani.
Tunapokea kwa masikitiko makubwa sana hii taarifa iliyotolewa na Mheshimiwa Diwani, kwa sababu shule ambayo yule mwekezaji ameenda kuingilia ni shule ya serikali, na yeye tunamuita ni mwekezaji kwa sababu ana shule yake ya sekondari Orkeeswa. Lakini kuwa na shule yake ya sekondari Orkeeswa haimfanyi awe na mamlaka ya kwenda kuingilia kwenye shule zetu za msingi. Kwanza ile nafikiri ni Mwingereza, Marekani, na system ya ufundishaji ya kwetu na kwao ni tofauti. Watoto wao wanapata elimu tangia hata akiwa na miaka 2 na kuendelea. Kwa hiyo malezi yetu na kwao ni tofauti kabisa. Na haiwezekani akawa amekaa mahali pale mpaka akawa Mungu watu mpaka inafika hatua anaingilia vyombo vya serikali. Lakini ninachoshangaa pia ni kwa nini mpaka Mheshimiwa Diwani ndiye alete taarifa hii kwenye baraza hili. Je, huyo mwalimu ambaye amefanyia hayo hajui mabosi wake ameripoti wapi kutoa taarifa kama hii kama amefanyia mambo kama hayo?
Niliwaita mkuu, tulikuwa na kikao siku ya Jumatano na walimu wakuu wote wa shule 8 pamoja na Orkeeswa, na tumeyazungumza, wameomba radhi kwa jinsi walivyokuwa wamefanya. Ndio.
Ni amezungumza kitu. Huyu mzungu ni mratibu.
Hapana, kwenye hizo shule 8 wana miradi ya viwanja vya michezo na mambo ya KKK. Sasa alipofika pale Lashaine, maana ilitokea Ngarash. Alipofika pale akakuta watoto wanapewa adhabu ya viboko. Kwa yule mzungu akapokea ile fimbo akaivunja, akamwambia watoto ondokeni. Kwa hiyo ndicho kilichotokea.
Kwa hivyo lazima ajue kwamba hili jambo limefikishwa kwenye baraza la madiwani. Hili jambo sasa limekuwa zito kwa sababu mheshimiwa diwani amewasilisha, na ni hoja ya msingi sana kwa sababu ya kulinda swala zima la haki za watoto wetu na jinsi tunavyotaka kuendesha elimu yetu katika hali ya Kitanzania. Tukianza sasa kuyumba tu hapa, Tukampa hiyo loophole ya kuomba msamaha kwa pale, alafu ikanyamaza. Hili jambo limeshakuwa zito. Inawezekana siku nyingine sasa ataleta swala la jinsia moja kwenye jamii kwa hali hiyo ya kuipandikiza swala hili kuendelea kuwepo katika maeneo yale anayohudumia. Kwa hivyo mimi nafikiri mwenyekiti, kwa kweli kuna kila sababu ya kuchukua hatua kali. Ndiyo tunahitaji misaada, lakini misaada isitupe utumwa.
Tunapofundisha watoto wetu tunatumia mitaala, na mitaala inaendana na tamaduni na mila za kwetu. Kwa hiyo haiwezekani leo mtu aje na mila zake haja tuingizie sisi utaratibu ambao sio wa kawaida. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tuseme tu kwamba sisi kama baraza tuendelee kuilaani kama mila na tamaduni zetu zinaanza kuingiliwa, inakuwa sio vizuri. Sisi kama baraza hatukubali, tuendelee kukemea na tuombe pia, pamoja na afisa elimu kusema tayari ameshakuja kuomba msamaha, lakini hiyo ni ya kwake, kwa kuwa taarifa imeshakuja kwenye baraza. Sisi tunachotaka kama baraza tupate taarifa kamili, tusiendelee kuruhusu vitendo kama hivyo viendelee kuendelea katika maeneo yetu ya ufundishaji.
Na sisi kama baraza tumwandikie barua ya onyo, barua kali sana, asirudie, kwa sababu tamaduni zetu kwanza, bila fimbo watoto hawaendi. Kwa hiyo kama yeye amezoea kule kwa wapige wachapi watoto kidogo, watoto pia hawezi kusikiliza kama watoto hawana nidhamu. Kwa hiyo niombe tu Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba kwa kweli nasi kwa masikitiko hayo kwanza ameingilia, kwa sababu hata kama basi amekuta wale mwalimu ana fimbo, angeenda sehemu usiku ofisini kuuliza kwa nini, kitu gani inaendelea.
Mtu yeyote, muhisani yeyote anayekuja kwenye maeneo yetu ni lazima afuate taratibu zetu. Tulikwisha sema kabisa plainly. Sasa nilidhani pamoja na kushtaki kwa afisa elimu, huyu mama pia, huyu mwalimu pia alipaswa kwenda polisi, kwa sababu mimi hilo lanitafsiri kama shambulio. Yaani haiwezekani unikute nafanya kazi zangu, uninyang'anye madaftari yangu, kisa wewe unaona ninachokifanya si sahihi, alafu utupe uwaambie watu niliokuwa nawasimamia. Hilo ni shambulio. Kuna hisi ilipaswa pia kuwa ni la kipolisi, lakini kwa sababu halijawa la kipolisi na limefika kwenye baraza, ni lazima baraza hili liwe na maamuzi.
Kwa sababu ni jambo la udhalilishaji. Yaani tuiombe ofisi ya mkuu wa wilaya, ina vyombo vya kutosha, kwa sababu unaweza tukakipuuza hichi kidogo, lakini sasa inatupelekea hata kwa watoto wetu walioko kwenye shule yake, vyombo vyetu vitupie macho. Inaweza kuwa kuna udhalilishaji mwingine unaoendelea kule na sisi hatufahamu, lakini inaweza kuwa Mungu amefanya hichi alichokifanya hapo ili tufungulie njia ya sisi kujua kile kinachoendelea kwenye shule yake. Kwa hiyo mimi nitake tu na niombe ofisi ya mkuu wa wilaya, ana vyombo vyake, iingie kazini, ijiridhishe ni nini kimesababisha kufikia huko, na mtu huyu ni mwekezaji, ana shule well and good, lakini ichunguze, je, hichi alichokifanya huku hivi kwenye kule kwenye shule tuko salama? Kwa sababu ningemtuma afisa elimu, nadhani anaweza kama ameweza kwenda kumnyang'anya ule pale ile fimbo, anaweza akamzuia na afisa elimu kutokutimiza wajibu wake. Sasa mimi namuomba mkuu wa wilaya ya Monduli na vyombo vyake waitupie macho hilo na kumhoji kwa nini amefanya kitendo namna hicho cha udhalilishaji. Mwalimu hata ukitoka hapa afisa elimu, ukifika pale shuleni utashika fimbo. Ehe, wanafunzi, ehe, masomo yanaendeleaje? Mnafundishwa? Haya, kwa nini mmechelewa? Hata sometime wanachukua kifimbo kimoja, si ndio? Wengine kama hatukuchapwa tungefika huku. Ni sasa hivi tu serikali imeweka utaratibu mzuri wa adhabu, lakini hatukuweka utaratibu mzuri wa adhabu tukawakabidhi wageni. Hilo lieleweke. Hatujaweka utaratibu, ndio sababu kuna afisa elimu, kuna maafisa elimu kata, kuna wakuu wa shule, kuna walimu wa nidhamu, kuna viongozi. Chama chetu na serikali yetu imeweka utaratibu kutoka juu mpaka level ya chini kabisa, lazima iheshimiwe.